Wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba na Jumaa Karim, hongereni na poleni na michakato ya uchaguzi, lakini vile vile hongereni wote kwa maana ya kheri nyingi za Maulidi kwa siku ya jana. Leo nakuja na mambo mawili tu madogo kuwakumbusha kwamba timu sasa iko tayari na tumepoteza mechi mbili mfululizo. Kama uongozi wa klabu ya Simba umetafakari, umeona nini cha kufanya, umezungumza na staff wa benchi la ufundi, umeongea na wachezaji chini ya uwenyekiti wa mwenyekiti wetu wa bodi Mheshimiwa Mohamed Dewji pamoja na CEO na viongozi wengine wa bodi. Kikao kilikuwa kizuri na kwa pamoja tumekubaliana kuteleza sio kuanguka. Hii ni klabu ya mpira. Haipo klabu ya mpira ambayo itacheza milele bila kufungwa. Lakini kwa ukubwa wa klabu ya Simba, kufungwa mechi mbili ilikuwa ni disaster. Lazima kulikuwa na hatua zichukuliwe, lazima kulikuwa kutolewe mwongozo mpya wa kuipeleka mbele klabu ya Simba, na tumetekeleza, tumefanya. Trust me, mwana Simba, it will never happen again, insha Allah. Tunakwenda kucheza mchezo wa kesho na Mwadui tukiwa na nguvu kubwa sana, nguvu ya kwenda kupambana kuzitafuta points tatu, nguvu ya kwenda kupambana kuhakikisha ubora wa kiwango chetu uwanjani unaonekana tena. Amezungumza captain, ameomba radhi kwa niaba ya wachezaji, viongozi wamesema, na mimi msemaji wenu nimesema. Hii ni mpira, au tuseme huu ni mpira. Mpira wakati mwingine hauwezi kukupa nafasi ya kufurahi kila wakati. Hata mabingwa wa mabingwa Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, kuna wakati huwa wanapita katika changamoto ngumu kama hizi. National Ahly na klabu nyingine yoyote ile. Ikiwa wewe ni mshabiki wa mpira, lazima ujue kuna wakati hutokea mabadiliko kama haya, na ndio kukomaa kwa timu, kukomaa kwa club. Sasa niwaambie, tuyaache ya nyuma, tusonge mbele. Twendeni kesho tukashinde mchezo versus Mwadui. Tunajua Mwadui ni timu nzuri na wametoka kupoteza kwa margin kubwa ya magoli, kwa hiyo watakuja kwa tahadhari kubwa, watakuja wakiwa na lengo la kutaka kutufedhehesha, na sisi tumesema hapana, enough is enough. Tumepoteza mechi mbili, inatosha. Hiyo ni kitu kibaya sana kwa Simba, hatuwezi kuendelea kupoteza. Muhimu ni kushikamana katika vipindi vigumu kama hivi. Kikubwa ni umoja wenu. Mkirudi kama wamoja, kama kauli mbiu yetu inavyosema, hakika Simba itaendelea kushinda, itashinda, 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 na hatimaye tutachukua tena ubingwa wetu. Niwaombe wana Simba, kesho kwenye dimba la Uhuru saa 10 alasiri jioni, tuwahi mapema kabla muda huo, tuje kushangilia timu yetu, tuje tuwape moyo wachezaji wetu. Kiingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 VIP B na 15,000 VIPA. Mechi itaanza saa 10 alasiri. Ni baada ya mchezo wa kesho versus Mwadui. Tarehe 4 tutacheza na Kagera Sugar, tarehe 7 na Young Africans. Hizo ni points 9 za do or die. Tunakwenda katika kutafuta points 9 za do or die. Narudia, hizi mechi tatu ni points 9 za do or die. Huwa nikisema hivyo I mean it, na mnaelewa namaanisha nini. Points 9 za do or die. Thanks.